Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yangu ya Tabibu Ramadhani, leo nataka niwaletee kitu kimoja ambacho kitakuwa na faida kwenu, ama kitakuwa ni kitu ambacho wengi waepukane nacho ili wasikiendeleze, maana nina madhara makubwa. Nataka nizungumze kuhusu wanaume wenzangu wale ambao baadhi wanatumia, ambao tuseme wanatumia kupiga nyeto. Kwa hiyo ninaposema kupiga nyeto, watu wengi huwa wanaelewa sawa. Kutumia mkono kama ndiye kiburudisho chake. Hii hali inafanya wanaume wengi wanakufa nguvu za kiume, inafanya wanaume wengi wanakufa nguvu za kiume, ama wanakuwa hawana nguvu za kuzalisha. Hii inakutana sana na matatizo mengi kuhusu watu hao. Kwa hiyo mwanaume yote anaendekeza masuala hayo anajiumiza kiafya zaidi, anajiumiza vibaya mno, kwa sababu anakuwa si mwanamume lijali. Kwa sababu leo atakuwa anamwandaa mwanamke, anapokuja kumwandaa mwanamke yeye hamna kitu, hii inakuwa ni aibu kwake. Ama akienda kimoja basi kashachoka, inakuwa ni mtu ambaye haeleweki. Alafu mwanamke bado anadai, mwanamke bado hajafika sehemu yake. Basi hali hizi zinaharibu sana, na wanaume wengi sana wako hivyo. Na kingine kinachofanya vile vile mtu kutokuwa na nguvu za kiume ni vyakula. Ni vyakula ambavyo watu wanavyokula. Vile vyakula vinafanya mwanamume yule asiwe na nguvu za kiume na kadhalika. Sababu wengine hawapendelei kula matunda, lakini matunda na vyakula ambavyo ni vyakula vya vichocheo, inabidi muwe mnatumia vyakula hivi ili viweze kuwa ni vichocheo vya nguvu za kiume. Mimi ni hayo tu, nitawaletea habari nyingine mpya siku nyingine Mungu akipenda inshallah. Ila usisahau kusubscribe ili kujifunza zaidi mambo mengi, na usisahau kulike na kucomment, kushare pia.